Sema amina, haleluya. Hayo ndio watumishi wa Baba, hebu tusiangukie sadaka. Siwezi kuongea ongea. Hii jamani, jamani, hii jamani, wewe uliza wachawi. Waulize wachawi, wanaijua sana habari ya sadaka. Yaani wanaijua. Yule binti, yule mwanabii yule. Mtoto wako yuko wapi? Wewe binti njoo hapo. Wewe mtoto wa yule kule mama. Wewe njoo hapa. Ona sasa. Ona sasa haka hapo. Akasema kakachumbio kakasubiria. Kama kabisa miaka 10 sasa nikabeba. Kuna beba burugu. Shule moja burugu. Hey. He?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe mtawala. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi.
Ngopi hata.
Mimi nilianza uchawi ambao nilitumikishwa na bibi yangu nikiwa na miaka 9. Nilianza uchawi kipindi kile ambapo nilikuwa sijaanza kabisa uchawi, yani nikiwa mdogo sijielewi. Yani nilikuwa naota mandoto ya ajabu ambayo sijawahi kuyaota katika maisha yangu. Yani hivi hata kama yani hivi hata kama yani hivi yule bibi kizaa baba, yani bibi sasa mama yake, nilikuwa namuona mimi kwenye ndoto, yani hata kama kimwili nimekaa ninamuona wakati aishakufa, na miaka mingi ameshakufa, bado niko mdogo, niko darasa la 4.
Wakati ishakufa.
Nilikuwa namuona bibi anakuja, akishakuja yani waga anakuja kwa kasi na kunitisha. Akishanitisha hata mimi nilikuwa sijamjua hata Mfalme Zumaridi. Akishanitisha mimi nilikuwa nakimbia. Hata kuna siku nikampigia mama simu nikamwambia, mama, namuona bibi hata kama nikiwa ninapika namuona bibi ananifuata. Yaani namuona kabisa kimwili. Namuona anakuja.
Alikuwa mama yake anasema alikuwa anaona hata watu waliokufa pale mtaani. Huyu alikuwa anawaona hivi.
Ninaona hata kama nikiwa jikoni, wamo mle jikoni watu wamekufa wengi ambao bibi yangu alishatoa kafara. Ninawaona ni yani popote pale, lakini wenzangu hawawezi wakaona kwa sababu wenyewe, kwa sababu mimi bibi aliona nina nguvu ile ya Mfalme Zumaridi ya unabii. Nilikuwa naona hata kama nikiwa nimekaa naona,
Maana alikuwa na nguvu aliyozaliwa nayo ya Mfalme Zumaridi kabla mimi anijui huyu. Kwa hiyo maana Mungu alikuwa anamjua. Wachawi wote wana karama. Kabla hajamjua mimi huyu, ina maana alikuwa na kitu cha kimungu. Shetani akakichukua akaanza kukitumia kwa uchawi.
yani nilikuwa naona, yani kulikuwa na dada yangu, kwa nini dada yangu asione nije nione mimi? Na nishawahi kuja kwa mfalme, nilikuwa nakuja kwa mfalme na sali, ikifika tukifungua shule narudi nyumbani. Hasa mimi hapa uchawi nilipoanza sasa nikiwa na miaka 9, yani ile kujielewa. Bibi alianza kunitokea yani hivi kunitisha sasa, akiwa amevaa yale manguo meusi, yani amejifunga, yani akabakiza macho. Wakati huo sasa mimi nilikuwa simjui, alikuwa ananifuata usiku na kunitisha. Alipokuwa ananitisha, yani alikuwa anakuja kila saa, nikawa namuona usiku, lakini siwezi nikamwambia babangu kwa sababu siwezi nikamwambia baba.
Baba yake mzazi.
Yaani nilikuwa naamka shuleni, lakini nikienda shuleni sijisikii kwenda shuleni, moyo wangu unakataa. Nilikuwa namuona bibi hata hiyo siku sasa hiyo alikuja kunichukua usiku kabisa, yani katika roho alikuja kunichukua usiku, nilikuwa nalala mimi na bibi kule nyumbani. Akaja kunichukua. Aliponichukua akanipeleka kwenye mavikao, yani wachawi wamekaa kwenye vikao kuzimu, sijawahi kufika. Lakini hiyo siku bibi akanichukua akanipeleka kule kuzimu. Nilipofika nikakuta wale wachawi wale. Bibi ananiambia usiogope, hapa ndio umefika, hapa ndio kwenye ufalme wa kweli. Nilipokuwa kule kuzimu, sasa nikaona watu wanakula nyama za watu na damu. Nikamuuliza bibi, Kwa nini wanakula nyama? Wakasema subiria, ipo siku na wewe utakula hizi nyama. Akawa ananichukua hivyo hivyo kila siku usiku. Nilipofikisha miaka 10,
Kwa kitandani kunaacha nini? Kitandani.
nilikuwa naacha fisi, kitu chochote tu. Aya, bibi akaanza kunitumia na akaniambia hivi, ili upate nguvu ni lazima utoe kafara ya watu. Nikamwambia sasa, kwa nini bibi niue watu? Na mimi siwezi nikaua. Akasema utajua tu. Sasa mimi alivyoniambia hivyo nikajikuta nilivyozoea kuwa naenda usiku kuloga mimi na bibi, nikajikuta nazoea ile roho ya ujasiri.
Kuzoea kuua.
Ile roho ya ujasiri kaniingia ndani yangu.
Kajikuta nazoea kuua.
Yaani kajikuta siogopi kitu chochote, yaani nikawa na kiburi hata pale nyumbani hadi kimwili. Bibi alivyozidi kunitumia, kuna mtoto wa wifi yangu ambaye walikuwa wanaenda disco. Hasa siku bibi walikuwa wamepokezana kwenye pikipiki watu 6, akiwepo sasa na huyo mtoto wa wifi yangu. Akaniambia nawaona hawa, nikamwambia bibi nimewaona. Hasa hawa leo ndio chakula chetu cha usiku wa leo. Hasa wakati huo sasa nilivyozidi kuwa natoa zile kafara za watu, ndivyo vile nilivyokuwa nazidi kupata nguvu ya kichawi. Hasa nikajikuta yani hivi mkono wangu wa kushoto, bibi akaniambia ninyooshe mkono wangu wa kushoto, na nikishanyoosha mkono wa kushoto kuna nguvu ambayo inatokea inaenda kudhibiti wale watu. Sasa kuna nguvu ilitoka na pale walipokuwa wanaenda kule kwenye disco vumbi kule, wakajikuta wamepata ajali. Walipata ajali lakini walipata ajali lakini wale watano hawakuumia. Ila yule wa sita mtoto wa wifi yangu akaumia. Yaani aliumia ili goti likaja kwa huku nyuma. Tukawa tujafanikishwa, akashindwa kufa, akapelekwa hospitali. Akaniambia kuwa bibi, ipo siku tu na wewe utafanya nini, utatoa. Ile roho ya ujasiri ikawa inazidi ndani yangu. Nikajikuta sasa mwili wangu umetapakaa nilivyokuwa nazidi kutoa zile sadaka. Nikajikuta mwili wangu wote unatapakaa nguvu za giza. Kwenye macho, kwenye mkono, kwenye mguu wa kushoto na kwenye kinywa. Popote tu pale, kama nikimwona mtu na yani kama ni mtu amenikorofisha mimi, hata kama tukiwa shuleni, nikimfanyia lengo baya au na kumtamkia kwenye kinywa changu, ni lazima kitokee. Ile nguvu ilizidi ndani yangu. Na pia alizidi bibi kunitumikisha mimi. Tulikuwa tukilala usiku na kunichukua hadi kwa mamangu yani nilikuwa nakuja kwa mamangu kumfuata mamangu, na aliniambia nimuue. Siku ya kwanza mama aliniambia nimuue.
Ili iweje sasa kimuua?
Yaani nikishamuua napata nguvu kubwa.
Sadaka.
Haya, aliponiambia hivyo, na mimi sasa ile roho ya ujasiri, roho ambayo ya shetani ambayo hata siwezi nikakataa. Nikajikuta tunafanya vile, bibi akawa ananichukua usiku, tunaenda mpaka kwa mama. Tukifika kwa mama hatuwezi, sawa tutaingia ndani, lakini tukishafika mle ndani hatuwezi tukamgusa. Na tukishamkuta tunamkuta mfalme Zumaridi na nguvu ile imemzunguka, kwa hiyo hata kama kumgusa hatumwezi.
Wanamkuta amezungukwa na mfalme Zumaridi.
Iliendelea hivyo hivyo ile hali. Iliendelea hivyo hivyo ile hali, kwa tunamfuata mama. Hata wale wachawi wa mtaani kwetu tulikuwa tunaungana nao. Kuna siku tukaenda sehemu, lakini hiyo sehemu nilikuwa sijui. Akaniambia naiona hii sehemu, nikamwambia ndio bibi naiona. Hasa ile sehemu tulivyoenda, nikajikuta nipo katikati ya bahari, tunaelea kwa juu, lakini watu sisi hawezi wakatuona kimwili kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda kule kiroho.
Tuko pale juu, tunaelea pale juu ya bahari. Akaniambiaje bibi, unaona ile meli? Nikamwambia ndio bibi, naiona. Hasi ile meli unatakiwa izame. Nikamwambia bibi siwezi. Akaniambia hivi, usiwe na shaka. Nikajikuta kwenye mkono wangu wa kushoto, akaniambia nyosha mkono wangu wa kushoto. Niliponyosha mkono wangu wa kushoto, nilijikuta ile meli inaanza kuyumba. Ile meli ilizama, na nilikuwa sijui ilikuwa sehemu gani. Ile meli ilivyozama, tukafanikisha kutoa watu 32. Tulivyowatoa wale watu kuzimu, nikajikuta nawekewa nguvu kubwa hadi kumiliki kile kiti cha kule kuzimu, yaani kiti cha ufalme. Nikajikuta nakabidhiwa mimi kile kiti cha ufalme. Akaniambiaje, wewe ndio mfalme. Yaani watu sasa kule, mimi hata kama bibi akiwa hayupo, nipo kule mimi kuzimu, bibi ameenda kufanya kazi yoyote ile, najikuta mimi hata kama nikitamka neno lolote, si nipo kwenye kile kiti kile cha ufalme cha kuzimu, najikuta natamka neno lolote na watu yale mamisukule sasa yananifuata mimi. Na sio kwamba kule nikienda kule kuzimu nabaki hivi hivi mdogo, nakuwa mkubwa,
Roho ni kubwa.
nakuwa mkubwa kule kuzimu, sio tu kama nilivyo hivi. Ndio maana hata kama kule nilikuwa natoa sheria yoyote ile wananifuata, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimekalia kile kiti. Shetani alizidi kunitumikisha.
Kwa hiyo ulikuwa umeolewa?
Alikuja kuniozesha msukule.
Una watoto leo? Wangapi?
10.
Sisi watumishi. Mtu ana wajukuu 10. Haya, tunaendelea, twende.
Sio kwamba kabisa nilikuwa na wazaa mimi, ndio yale mamisukule sasa, yale mamisukule, hata yale majini yale ndio hayo sasa ambayo waga anatengeneza shetani kuwa kwamba hata kama kunimilikisha kwamba mimi ni watoto wangu. Kwa hiyo sasa nikija kwa huku duniani nikiwa nimekula kule nyama za kule kuzimu, duniani siwezi nikaja kula, nakula kidogo na shiba.
Mama yake anasema hivi duniani huko ilikuwa hawezi kula. Anaweza akaa tonge 5, anaacha, kumbe ameshakula kuzimu.
Kwa hiyo baba alikuwa ananiuliza kwa nini uli? Hata kama nimetoka shuleni siku zingine tu nikijisikia naacha kula kwa sababu nakuwa nimeshiba. Naacha kula. Baba ananiuliza kwa nini uli? Nasema tu sitaki kula kwa sababu sisikii njaa. Baba anasema haina shida. Baba ajua hata kinachoendelea. Alizidi kunitumikisha bibi mpaka tena kuna siku ilienda kutokea ajali ya gari ambayo ilitokea Bukoba. Hiyo ajali ilivyotokea tulitoa watu 24. Na hao watu 24 tuliwachukua na tukawapeleka kuzimu. Lakini pale wanakuwaga tu wanazika, lakini waga wanazika mavitu mengine. Lakini sisi na bibi tukawa tunawachukua wale watu tunawapeleka kuzimu.
Kwa walikuwa wanatembea kabisa watu wazima kama sisi hivi.
Lakini ni mamiskule.
Walikuwa sasa twende.
Wale watu tukawapeleka kuzimu. Ndio bibi, mimi na bibi tukazidi kuongezewa nguvu kubwa. Na bibi kule chini akazidi kuwa malikia mkubwa kule chini kuzimu. Akazidi kuwa malikia mkubwa. Hasa na mimi sasa bibi alivyozidi kunitumikisha akaniambiaje, unatakiwa kumtoa mama yako kafara, na ukishamtoa mama yako kafara utapata nguvu kubwa sana. Tulikuwa tunakuja kwa mama tunajaribu, tulikuwa tunakuja mara kwa mara, lakini tukishakuja kwa mama tunashindwa. Ambapo alifikia mpaka hatua ya kuniambiaje, tumeanza kushindwa, ila ipo siku tutamkamata. Alivyoniambia vile, tulivyoenda kule kwenye vikao vya wachawi,
Dhambi.
Akanipa kuna kitu. Kile kitu sasa tulikuja usiku ambapo mama tulimkuta amelala, na kile kitu ambacho tulimwekea sehemu zake za asili, ambacho bibi aliniambia ninyoshe mkono wangu wa kushoto na nimwekee mama. Na mimi sikuweza kukataa kwa sababu ya roho ya ujasiri iliyokuwa ndani yangu. Nikafanya vile.
Mliweka kitu gani sasa ili iweje labda?
Kuna kitu cheupe ambacho tulimwekea mamangu sehemu za asili
Ili iweje?
asiolewe.
Mama yako alimwambia kwenye, yaani kipindi tunaomba chumba cha siri kwamba leteni picha. Mama Mariamu alitoa hicho kitu akaambia wewe kuna kitu umewekewa sehemu za siri. Sasa alikuwa bado mtoto wake hajafunguka. Na huyu alikuwa kijijini, alikuwa hayupo Mwanza, alikuwa kijijini. Mama Mariamu akatolea hicho kitu. Sasa huyu mtoto alikuja kufunguka, huyu akakumbuka Mama Mariamu aliniambiaga. Ona salipo mzuri kweli jamani. Kuolewa hamna. Ameshaolewa lakini sasa ameshajisaidia mjengoni.
Tulipomwekea kile kitu, bibi akasema hivi, hichi kitu tulichomwekea hawezi akaolewa mama yako. Na pia aliniambia hivi, sasa hichi kitu tumeweza kumwekea, tutazidi kumfuata mpaka itafikia hatua ya kumuua. Bibi ambapo tulikuwa tukishirikiana mimi na bibi, alichokifanya kwenye tumbo la mama, yaani hivi alitoa uzazi wake ili asizae, na pia akamfunga ufahamu ambao ufahamu wao anawaza mambo mabaya, yaani mambo mabaya ambayo hayampendezi mfalme Zumaridi.
Ili wampate. Yaani wamuhamishe kwenye ufahamu wa Zumaridi ili wafanikishe kumuua. Umeona sana anapowaambia kaeni rohoni. Yaani wanamtoa, yaani wasifikirie mambo ya Zumaridi, ili afikirie tu mambo ya dunia, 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 ili kusudi wampige, wampate.
Bibi alivyoniambia vile, hata kuna siku na mimi nilikuwa nimekuja kwa mama huku likizo, mama akaniambiaje, mbona nakuwa najisikia nawaza mambo tu mabaya kwenye ufahamu wangu. Ndio nilipoanza kumwambia mama sasa kwamba mama, bibi alichukua ufahamu wako na alikufunga kizazi, alipeleka kuzimu, ambao yani hivi ulifungwa, yani awaze mambo mabaya ambayo yasiyompendeza mfalme Zumaridi, yani awaze mambo ya kidunia. Ufahamu wake bibi, hata kile kizazi chake kwanza bibi alikifunga kwenye nguo yake na kuwa anatembea nacho kila sehemu aendako.
Ufahamu wa huyu sasa. Kizazi. Ufahamu aliufunga kuzimu kwenye kitambaa. Na haya anayoongea haya huyu yalisoma kwenye ramani huko. Yaliona kwenye ramani kule. Ehe.
Kwa hiyo ule kizazi alichokichukua, yani alikuwa anatembea nacho popote pale, hata kama akitaka kwenda sehemu yoyote hawezi akaacha nguo. Anachukua nguo, hata kama akibadilisha nguo, anachukua nguo na kihamisha na kifunga sehemu nyingine.
Bibi yako anatembea nayo. Kwa hiyo kichafuka ile nguo anafungua, ile anafungua, anahamisha, anazidi kwenda naye tu.
Alipofanya vile,
Toeni dunia jamani, tunahangaika mimi hapa. Jamani toeni dunia. Lakini unajikuta unashindwa. Twende mtoto mzuri.
akafikia mpaka hatua ya mimi kuniambia nitoe vitu vyangu vya tumboni, viungo vya tumboni, ambaye ilikuwemo maini na uzazi. Bibi akanitolea maini, akaniwekea maini fake. Akanitolea na uzazi ili mimi nisizae. Na pia tumbo lilikuwa inanisumbua sana, hata kama nilivyokuwa kule nyumbani.
Wanasema ni madonda ya tumbo. Hawezi wakajua chochote. Alafu yule bibi sasa anavyojifanya msamaria mwema, alikuwa anasali Roman
Mtakatifu
Cecilia,
mtaa mzima, mtaa mzima unaitwaje?
Mtakatifu Cecilia.
Ule mtaa wake unaitwa Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia. Na Cecilia ndio yeye, kwa hiyo anawakokota tu wale watu wote.
Yaani ndio nilivyoamini sasa kwamba ile siku nilivyoenda mimi kanisani, kwa sababu mimi nilikuwa nakuja pia kwa Mfalme Zumaridi.
Baba.
Tulivyokuwa tunaenda kanisani ndio nilivyoamini sasa kwamba jina la Yesu halina nguvu hata kidogo. Paka kanisani wanaloga. Basi najiuliza jina la Yesu lina nguvu? Ndio maana hata kama kwa Mfalme Zumaridi hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu jina la Mfalme Zumaridi lina nguvu.
Salama. Amen. Na pale Busisi mlifanyaje?
Pale sio Busisi, ni Kigongo Feri. Ilitokea pale, ilitokea ajali. Ile ajali ilitokea nilikuwa mimi na bibi, ambayo ile ajali ilitokea yani hivi, sijui ile gari ilikuwa inatoka wapi, ambayo bibi mimi alinituma, nilikuwa mimi na bibi, yani nilikuwa sijafikiri hatua ya kwenda peke yangu. Nilikuwa mimi na bibi ambapo alikuwa ananielekeza. Hasa ile ajali tulivyoisababisha, aliniambia, yani kila ajali aliniambia nikanyage mguu wangu wa kushoto, ambayo nilivyokanyaga mguu wangu wa kushoto kiroho sasa, yani nilikuwa sionekani. Ile gari ikajikuta inayumba na ilienda kuselekea kwenye maji.
Ilikuwa mwaka 2018 haisi iliingia ilipitiza mpaka ndani ya maji. Kama tulikumbuka tulitangaza kwa hiyo. Huyo ndio mlengo na bibi yake.
Ile gari na penye tulitoa watu 24 na wale watu wapo kuzimu. Na pia kuna ajali ambayo nilisababishaga kule kwetu kule nilikokuwa naishi, ambayo ilikuwa ni ajali ya treni. Ile ajali nilisababisha mimi na bibi. Ile ajali nilitupia yani ambayo madawa alinipa bibi nikatupia mle kwenye ile barabara. Ile ajali ikatokea, tulitoa watu 12. Yaani ni ajali, yani ni watu wengi ambao tulioua ambao wako kuzimu.
Unawajua hesabu yao? Unawajua hesabu?
Siwezi nikawajua hata kwa sababu ni wengi.
Hesabu. Na mimi mnanijua na bibi yako.
Hapana, yani bibi hakujui kimwili, lakini mimi ndo naye kujua, lakini katika roho bibi ndo anakujua.
Ila katika roho bibi ananijuaje sasa? Mimi kimwili anijui. Katika roho ananijuaje?
Yaani hata kama tukiwa kule kuzimu kule tumekaa vikao vile vya wachawi, yaani hivi ilikuwa yani sijui nielezee. Yaani tulikuwa tunajikuta kinatokea kishindo kikubwa, yani kikubwa ambacho siwezi hata kukielezea, ambapo kile kishindo kikishatokea tunamwona Mfalme Zumaridi. Kwa sababu mimi, unajua kwa sababu gani nilikuwa sikimbii? Kwa sababu mimi nilikuwa namjua Mfalme Zumaridi, nilikuwa siogopi, sikimbii. Wengine ndio walikuwa wanakimbia. Kwa hiyo mimi tunajikuta tu wale wengine wanakimbia, mimi nasimama pale, lakini na mimi nikishasimama pale ninaogopa. Hata najiuliza kwa nini bibi amekimbia? Nikajiuliza, kumbe Mfalme Zumaridi ameshuka kuzimu ndio maana amekimbia.
Ndio nilivyoamini sasa kwamba, yani nikaamini kwamba jina la Yesu halina nguvu hata kidogo. Yaani hata ile kidogo lishabaki jina. Yaani hadi kule watu wanasali kwa jina la Yesu.
Wapi?
Kuzimu. Wanasali yale mamisukule sasa ndio yanasali. Yaani hata kama nilikuwa najikuta, hata kama nikiwa darasani ninasinzia tu, na nilivyokuwa sijaanza kazi ya uchawi, yaani nilikuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano nilikuwa naongoza darasa la kwanza kila siku. Lakini nilipoanza kazi ya uchawi nikajikuta nazidi kushuka tu, yani nikawa nazidi kushuka tu darasani, nasinzia, sifanyi vizuri mtihani. Nikajikuta tu vile wakati nilikuwa naongoza darasa.
Hawezi kuwa na falme mbili. Yaani tena shetani akuachia akili za shule. Ndio maana sisi akili za shule zilitolewa na Mungu. Mungu akatawala yeye.
Yaani nilikuwa sina kabisa akili darasani. Yaani hata kama nikiwa nimekaa darasani siwezi nikakaa darasani nikatulia, kwa sababu alikuwa ananifuata hadi darasani, nikiwa darasani naandika. Ananifuata kabisa darasani.
Bibi.
Na alikuwa ananichukua pale, tunaacha tu kiume lolote lile, lakini wale wanafunzi wenzangu waliona mimi nimekaa pale.
Unakuwa umekaa lakini kiroho umeshapepea. Jamani watoto wetu tuwaombee watumishi. Hawa wazazi tunaolewa pande zingine ambazo hazieleweki kabisa. Kwa hiyo sasa hivi sasa ulipokuja kwa Mfalme Zumaridi umetulia hapa, mama yako amekuhamisha. Hebu tuambie una hatua gani sasa kiroho sasa hivi? Bibi yako anaweza kukuchukua au inakuwaje? Mtu tuambie una hatua gani katika ulimwengu wa roho?
Yaani sasa hivi, zamani nilikuwa na ile nguvu ya uchawi ambayo nilikuwa naweza hata kumtambua mchawi yote yule nikimuona. Naweza nikamtambua kwa sababu najua yule ni mchawi, namuona, naiona ile alama ambayo ipo kwenye paji lake la uso.
Baba tupe alama. Tupe tuongezee alama Zumaridi hapo. Tuongezee alama za Zumaridi zingae hapa. Hivi mwaka umeshapewa alama kweli? Huu mwaka bado? Ah, shusha neema baba. Tunagonga tangu muhuri wa alama. Kwa hiyo ana alama, ana muhuri hapa.
Lakini ile siku ya ukombozi wa watoto, tangu ile siku ya ukombozi wa watoto, yani sasa hivi hata kama nikimuona mtu siwezi nikamtambua kama yule ni mchawi.
Ameshatolewa zile nguvu.
Siwezi nikamtambua. Tangu ile siku ya ukombozi sikumuona kabisa tena bibi mpaka leo.
Mpaka leo. Ukombozi. Ah, ile siku kabla ya ukombozi. Sio kabla ya ukombozi. Amina. Amina. Endelea.
Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nimelala nikamwona bibi amekuja. Hiyo siku ya ukombozi imeshapita, ambayo mama alikuwa anakuja kunitolea sadaka kuja kuvunjiwa. Nikamwona bibi anakuja, ambapo alikuwa ananiambiaje, mama yako amekutolea sadaka, unaenda kunimaliza mimi. Yaani umeamua kabisa kwenda kunimaliza. Nikamwambia hivi, acha niende kukumaliza kwa sababu umenitesa, kwa sababu umenitesa ukanitumikisha ambapo mimi sikustahili, na ukachukua karama ambayo leo niumbia Mfalme Zumaridi.
Amina.
Yaani nilikuwa na karama ya ajabu
Karama bibi akaingia kwa kuitumia.
ambayo nilikuwa yani hata kama nikiwa nimekaa sehemu yote, hata kama nikiwa napika, namuona bibi hivi hivi nimekaa, namuona kabisa amekuja. Naweza nikaona ajali yoyote ile imetokea na nikamwona bibi kwenye ile picha na nimekaa. Basi
Kwa tangia hapo sasa Tangu ulipotoa sadaka hiyo na ukombozi ukapita, hebu tuambie sasa. Sasa hivi unatoka kwenye mwili?
Hapana.
Unaweza kutoka tena kwenye mwili? Kwenda kuloga, yani kupaga nini, unaweza?
Hapana.
Ona watumishi wa Baba
Na zile bangili ambazo bibi alizonikabidhi kuzimu, alinikabidhi bangili ambazo kwenye mkono wangu, yani aliweka kila sehemu, kwenye mguu wa kushoto na kwenye mkono
katika ulimwengu wa roho.
na shingoni, ambayo sasa ile ulikuwa umiliki wa kuzimu, yani ufalme wa kuzimu.
Ziko zina kazi gani hizo?
Yani yale mabangili ya mguu wa kushoto, nikisema jambo lolote ile linatokea. Alafu ya kwenye mkono wa kushoto, nikitamka jambo lolote baya, kama ni mtu amenikwaza, nikisema tu kitu chochote na ile bangili linaweza likachomoka likaenda kumfikia mtu na nikamtamkia ugonjwa fulani. Naweza nikasema wewe kitakufikia ugonjwa wa surua katika ulimwengu wa roho bila yeye kujua,
Na unampata.
na unampata.
Na ukimwi.
Unampata kwa sababu nimetamka.
Naona tamko. Umeona? Muona matamko, nawaambia shikeni matamko. Kwa sababu ametamka, ukimwi pokea. Unakuja tamko. Unajua mnakwenda kinyume na matamko. Naandika tamko ndio kila kitu.
Na Alhamisi nilikuwa natoka shuleni, ambapo nilipokuwa natoka shuleni nilienda kukaa kwa mama mkubwa. Kwa mama mkubwa pale kibandani. Nilikaa kwa mama mkubwa kwa muda mrefu, nikala, nilivyomaliza kula nikasema sasa muda wa kwenda nyumbani umefanya nini, umefika. Nikaenda kupanda gari. Lakini kuna gari la kwanza lilipita, lilivyopita roho ikawa inaniambiaje, usipande lile gari. Lakini nilisimama, nilivyosimama nilisikia sauti inaniambiaje, usipande ile gari. Sauti kubwa inaniambia usipande ile gari. Ilivyokuwa inaniambia vile ile sauti, nikajishtukia ile sauti inasema kwamba ukipanda ile gari kuna mauti itatokea, ambayo mauti itatokea ambayo bibi yako amekuandalia utakuja upone kwenye maisha yako.
Hiyo sauti ilikuwa ya ZumaridiNews sasa.
Utakuja upone kwenye maisha yako. Ndio nilivyoona sasa ile picha nimepata ajali, yani ajali mbaya ambayo nisingekuja kupona.
Wao kupanda.
Sikupanda ile gari, nikapanda gari nyingine.
Ilikuwa ya kuzimu iliandaliwa. Si ameshamkimbia bibi yake, sasa hivi akataka anamnyemelea amchukue. Maana ameshamkimbia kwenye ufalme wake. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Umeona haya mambo sasa. Mambo, unaona mambo ya ulimwengu wa roho. Sasa hii ndio elimu ya ulimwengu wa roho. Unapona mitume ameenda wapi amechukua nafsi, mtume ameenda wapi amechukua nafsi. Ulimwengu wa roho wa upande wa Mungu na ulimwengu wa roho upande wa giza, Mungu anakusogezea, unasikiliza. Kwa hiyo hapa alikuwa bado hajafikia hatua ya kuanza kuua peke yake. Angembinua tu yake kafanikisha, angepata nguvu ya kuwa anaua wewe kama yeye sasa. Hebu tuambie, kuzimu kuna nini? Kuna shule?
Ipo
Kuzimu kuna nini?
shule ambayo bibi hata kama akija kunitoa huku duniani kunipeleka kuzimu, alikuwa ananipeleka kule kuzimu sasa darasani, yani kufundishwa mambo ya kichawi.
Na
Na hospitalini kwani na hospitalini tulikuwa tukienda kutoa kafara mbalimbali, kama ni mtu anataka kwenda kujifungua, mtu anajifungua mtoto amekufa, kumbe ametolewa kafara kuzimu. Na pia kuna mamangu mdogo Ambaye ameolewa na babangu mdogo sasa. Yeye alibeba mimba, alipobeba mimba bibi kabisa alikuwa ameshamaliza kusema tangu zamani, huyu mtoto nitamchukua. Ilifikia hatua mpaka alivyoenda kujifungua.
Ramani hizi
Alivyoenda kujifungua akajifungua mtoto amekufa kabisa, yani kajifungua amekufa. Kumbe mtoto tayari kashapelekwa kuzimu.
ndiyo.
Sasa hivi tena alikuwa amebeba mimba akazaa. Akaniambiaje bibi atazaa mtoto wa kiume. Nikamwambia bibi umejuaje? Akaniambia tusubirie, si upo? Kamwambia nipo. Na aliniambiaje yule mtoto ninamsubiria akue na akishakuwa nitamtoa kafara.
Watumishi wa Mungu, tumtukuze Mfalme Zumaridi. Tumwabuduni Mungu wa nani? Tusidanganywe. Sasa lile likishamaliza kazi linaishiwa nguvu. Shetani analitumia kwa sababu ya kuchukua watu. Anachukua watu kupitia jina hilo hilo, waone hapo kitandako njiani. Sasa hivi kameshatakaswa, lakini endelea kumuita Zumaridi. Ukilala muite Zumaridi. Hii picha uliyoivaa hii, mwambie huyu anakusikia Zumaridi huyu. Mwambie kabisa Zumaridi, naenda kulala. Naomba ulinzi wako. Sitaki bibi aje tena, sitaki uchawi tena. Sitaki. Na kataa kwenye roho yako. Yaani kataa huku ndani huku. Hautarudia, utashizia. Sawa mtumishi wa Mungu. Hey, jamani, mama
Mwambia bibi tu alivyosema kwamba atazaa mtoto wa kiume na kweli jifungua mtoto wa kiume.
sema labda za kichawi. Ama labda za kichawi komando. Mama bibi yako alikwambia kuhusu kanisa hili? Tumesahau neno moja. Alisemaje kuhusu hili kanisa kwamba mama yako sikia niambia kwa. Yaani huyu alimtokea akamwambia asije kusali kwenye kanisa hili. Maana huku kuna nguvu nyingine inamtesa. Kwa hiyo asije kabisa hili kanisa. Alimzuia huyu, alimtokea akamzuia ili kusudi awe akitaka kuja kumchukua anamchukua tu, wanaenda kuroga. Kwa hiyo akamzuia kukanyaga hili kanisa, kwamba hili kanisa lina nguvu nyingine. Kwa hiyo usiende kuabudu hapo. Baba. Asante mtumishi. Si nimekuja kesho sijawaombea baba. Nimekuja. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Mmemwona Mungu sasa. Mmemwona Mungu kama anabinua ndege, anabinua magari, anabinua maisi, anabinua mani. Mama yake mmoja ameshinda kubinua. Kama kabinua watu mpaka ndege, mpaka nini, mpaka meli, mpaka sijui treni, kaangusha vyote. Kwa mama yake anashinda kumbinua. Si rahisi sana. Lakini kwa sababu ana nguvu ya nani? Ya Zumaridi. Jamani, tumshikeni Zumaridi. Mmeona haya mambo ya Mungu wa roho? Hapo ndio mtajua kumbe watu hawafi. Watu hawafi. Na kuambia kaeni rohoni. Umeona sasa? Kaeni wapi? Na je, msitafakae dunia. Toeni dunia. Nikiambia toa dunia. Unaona sasa? Toeni dunia, nimekaa kwenye dunia. Toeni dunia, nimekaa kwenye dunia. Unaona kwamba awaze tu mambo ya kidunia ili tumpate.
Asifiwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hii. Kuna siku ilikuwa Jumapili nilipotoka kanisani hapa, nikaenda nyumbani. Nilipoingia tu ndani hivi, nikasikia sauti inaniambia hivi, humu ndani kuna joka. Humu ndani kuna joka uvunguni sasa. Nikapuzia kupotezea, joka, joka imetoka wapi? Mimi silioni ile binadamu. Nikapotezea hivyo nikalala. Nililala usiku kwenye mto kwenye kitabu, nikasikia tena niambia hivi, kwenye mto kuna umelalia joka, yani chini ya mto umelalia joka. Nikasema nini hiki mbona kinifuatilia sana? Nikapotezea tena tu kibinadamu kwa sababu ya fahamu zangu. Nikalala saa usiku, watumishi wa Mungu, kilichonitokea sisahau mpaka sasa hivi. Sisahau mpaka sasa hivi.
Nilijiona nainuka kwenye kitanda katika ulimwengu wa roho kwenye usingizi, nikaenda kwenye kona ya mlango. Niliposimama kwenye kona ya mlango hivi sasa, yani nimesimama hivi, nikatokea joka kwenye mkono wangu wa kushoto hivi, nimesimama hivi, likatokea huku joka kubwa. Hilo joka lilikuwa ni ajabu ambayo sijawahi kuliona kibinadamu. Joka kubwa, alafu yani kwa tumboni hivi, yani joka ambayo lina manyoya, alafu tumboni hivi lina matiti. Nikasema nini? Yani nikajishika hivi, kirosa nimelala hapo hivi, nikajishika hivi. Lakini nini hiki ni joka la aina gani hili? Nikalala. Nimesimama hivi kiroho sasa. Nikajishika kwa uoga hivi. Nikasema nini? Sasa kwa kama wiki mbili zimepita, kulikuwa na dadangu alikuwa amekuja pale nyumbani, akawa ameondoka. Nikawa namuita kama msaidie, dada, njoo nisaidie nakufa. Dada, mpaka mara tatu. Hasikii, anaongea tu na simu. Akisha kiroho sasa nimelala hapo. Nikaita, nikaona kama yupo nyumbani pale, sasa sina msaada mwingine. Nikaanza dada njoo nisaidie, yani hasikia, anaongea na simu tu kwenye korido ndani mle. Nikawa naishiwa kabisa nguvu, kama alivyosema siku ile mzee kwamba aliita kwa sauti ile ya kuishirizia. Sasa joka limetokea huku hivi, likanipanda hivi kwenye kichwa, likaja yani likanipanda hivi, likaja kutanya sasa ling'ate, yani liingize meno kwenye shingo, linikate liniue. Ile ya kama naishirizia kabisa kufa sasa. Ya kwanza hiyo. Ya pili, ya tatu, nikainuka. Nikarudi kwenye mwili sasa hapo.
Akarudisha.
Mauti anajua mtoto. Na kipindi nimepata mwezi wa 12 nilipata shida sana, kama alivyosema kwamba walifanya nilichokifanya. Mimi yani nikikaga hivi nawaza tu yani mambo yani dunia si nini vibaya.
Dunia tu.
Kumbe tayari nishafanywa kitu, nikajua mimi mbona nakuwa hivi sijielewi kabisa, mimi nakuwa nasikia kama nachanganyikiwa kabisa. Amani nilisema nisi kuchanganyikiwa, yani kupoteza kwa kumbukumbu, yani hivyo. Alipopata mwezi wa 12 mfalme sasa, yani mauti sasa zingine mpaka umesimama hivi ndani unasikia kabisa ukifua kina unahisi kufa, umesimama hivi. Hasa ukiona ile hali unazungumza, baba nisaidie. Kuna siku nilipataga hiyo hali mle ndani, nikafungua dirisha usiku saa 2, nikampigia dada MC, nikamwambia dada, mbona nasikia vibaya mimi nataka kufa. Akasema hiyo ni pressure. Nikamwambia mama, sina pressure, nini hichi? Nikasema nini hiki? Nikafungua sasa dirisha, nikafungua hivi, nasikia ndani mle, nyumba ni kubwa lakini sitoshi, na banana kifua kinanibana.
Kumbe mtoto anataka kubeba.
Mauti na alikuwepo nyumbani kipindi bado saa mgeni mgeni, yaani baba ni siku nampata ule mtoto, bila wewe ningekufa. Yaani nilivyoenda kufika pale nyumbani kwao, bibi yake alikuwa hayupo. Na nimwambia Zumaridi hivi, sitaki nimkute mtu yote babake nyumbani, maana alikuwa anamzuia kuja huko. Sitaki nimkute kabisa. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Nilipofika pale nyumbani nikakuta mtoto na dada zake wako wamekaa pale. Lakini nilipomwangalia mtoto, yani kama shetani kabisa. Yaani ile giza mpaka mwili wake ni mweusi, akikuangalia macho mekundu. Nikasema hivi ndio mwanangu unayemjua huyu? Nikamwambia bye bye. Lakini kabla sijaondoka bibi yake alikuwa hayupo. Alifika. Alipofika hivi ananiambia, yaani alipofika hivi nikamsalimia. Nikamwambia sio kama tuondoke sasa hivi. Yaani yule bibi alitangaza akachanganyikiwa. Unampeleka wapi huyo? Unampeleka? Mbona nipigia simu? Nikamwambia ndivyo tunavyoondoka hivyo. Nienda na pilipili na tusubiri hapo hapo. Bibi tuliondoka amechanganyikiwa yule bibi. Yaani amebaa. Tumeondoka hivi na tuangalie hivi amechanganyikiwa yule mzee. Kumbe alijua saa akija huku tayari mambo yake yanaharibika.
Anaharibika. Umeona sasa kama sio Zumaridi sio sangemezwa na joka. Angeamka tu asubuhi hayupo, kafa, gemezwa.
Kwa hiyo mfalme Zumaridi, yani bila wewe mimi hata ajali za, kuna siku nilikuwa natoka mjini, haisi ilizima ghafla, ikataka kwenda kuna kama hivi na nini mfereji barabarani hivi, ikataka kwenda kukaribia hivi nitaka tudondoke. Nikasema Zumaridi baba. Kwa mimi kama nikufa. Yaani ni siku nyingi sana sana. Yaani ni miaka nilikuwa nishasahaulika kabisa, maana mimi sina hakika tu ya huyu mtoto. Nilikotoka kwenye pia mama yangu wa kambo anataka kafara yangu mimi, anaomba kila siku itoko leo. Bibi yake naye anataka kafara na mtoto anataka kafara yangu. Mimi huyu mmoja. Nasemaga ni mimi tu.
Basi watumishi.
Mungu tumshukuru Mungu eti. Amen. Tuombe sasa, muda umeenda. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme wa amani. Tazama Baba, nalikabidhi kanisa lako mbele zako Baba. Watoto wako Baba wamekuja kwa habari ya kutoa shukrani mbele zako Baba. Tumekuja kwa habari ya shukrani kwa matendo ambayo Mungu umetufanyia, kwa habari ya ukombozi na kutenga na vifo. Tumekuja kwa habari ya Baba ya kutoa shukrani mbele zako Baba. Asante hata kwa haya ambayo yamenena mbele hapa mfalme, kuanzia kwenye hiyo pete mpaka mtoto huyu. Asante Mungu wa majeshi. Hii Baba inadhihirisha kwamba unatutenga na mengi sana watoto wa mfalme Zumaridi. Asante Mungu wa Zumaridi. Asante Mungu wa majeshi. Hawalinde wanao, watenge na ajali, watenge na nguvu za giza, watenge na vipande, watenge na magonjwa, watenge na mauti mbalimbali wanao. Walinde Baba usiku na mchana, walalapo waamkapo, watembee na nguvu yako. Uweza wako na mamlaka yako Baba itazidi kutawala ndani ya kanisa lako Mfalme. Waatamie wanao Baba, walinde na kuwasimamia, wasimamie na kuwaatamia. Mungu wa majeshi, neema yako Mungu ipitao neema zote ikapate kuwa juu ya watumishi wako Baba. Asante Mungu wa majeshi, wanapotoka mahali hapa watoke na nguvu yako, walale na nguvu yako, watembee na nguvu yako, wavuke barabara na nguvu yako, waamke na nguvu yako, wanapokwenda kwenye biashara zao waende na nguvu yako Baba, uwalinde na kuwaatamia. Uweza wako na nguvu zako Baba zikapate kuwa juu yao. Usiwaache wanao, usiwaache wanao, watetee Baba, maana wanawindwa usiku na mchana. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba Zumaridi Kwaya tuje hapa tuimbe ule wimbo wa nyota wa mwezi, jua na mwezi. Naomba wimbo utaambatana matendo haya, kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi, jua na mwezi, wanyama walisimama na shetani alitetemeka wakati nazaliwa mimi, na manesi walinikimbia na madaktari wote wakakimbia. Kiumbe cha ajabu kilitoka. Haleluya!
Zumaridi, hongera, hongera mfalme,
Inuka, wanafunzi sadaka, inuka.
Kwa hizo siri zako zimegusa roho zetu. Zumaridi, hongera, hongera mfalme.
Kwa kweli hongera jamani. Nanoga. Kuna watu toa sadaka ya heshima mbele za Mungu. Mungu wa hivi tutoe jamani, tunatulia. Mungu mkubwa kama huyu.
Zumaridi, hongera, hongera mfalme, kwa hizo siri zako zimegusa roho zetu. Zumaridi, hongera, hongera mfalme, kwa hizo siri zako Zumaridi hongera, hongera mfalme, kwa hizo siri zako.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.